Baada ya kocha mkuu wa Simba Sports Club Vandenbroeck kuweza kuivusha katika hatua ya makundi Simba Sports Club leo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza 2021, Simba Sports Club imetoa announcement kwamba inaachana naye rasmi kabisa kocha huyu hapa ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kabisa katika kikosi cha Simba Sports Club toka ambavyo amejiunga nacho, lakini mafanikio makubwa zaidi ni haya ambayo yametokea siku ya tarehe 6 katika uwanja wa Mkapa pale ambapo ameweza kuifurahisha Simba Sports Club na Watanzania wote kuweza kuivusha. Announcement walioitoa au taarifa kwa umma ni kwamba bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba inawatangazia wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kuweza kuivusha Simba au katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Hicho ndicho ambacho kimetokea. Anasema kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Suleiman Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale tutakapowatangazia nani atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu. Lakini nini maoni yako juu ya hili jambo ambalo limetokea leo?